تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وإمامنا وأسوتنا وحبيبنا ومعلمنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يستجاب له. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 164. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowajibu Mayahudi walipomtaka aya na hoja, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowaambia wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Tulisema nyuma, Mayahudi walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakamwambia, sif lana rabbak, tuelezee Mungu wako na Bwana wako unayemwabudu yukoje? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu kwa kuwaambia, wa ilahukum ilahun wahid, na Mola wenu anayestahiki kuabudiwa ni Mola mmoja tu, la nadhira lah, hana mfano, la nadhira lahu fi dhatihi wala fi sifatihi, Mola asiyekuwa na mfano katika dhati yake wala hafanani na chochote katika sifa zake. Tulisema ikhtilafu dhati yaqtadi biikhtilafi sifat, tofauti ya dhati inataka kusema kwamba pia kuna kuwa na tofauti ya sifa. Kwa hiyo walijibiwa kwa jibu hili wakiambiwa wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Jibu hili halikuwatosheleza, Wakataka aya na alama itakayothibitisha kwamba yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa, kwa vile Allah haonekani. Ndipo Allah akamteremshia mtume maelezo haya tuliyosimamia yasemayo, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifi ar-riyahi was-sahabi al-musakhkhari bayna as-samai wal-ard la ayatin liqaumin ya'qilun. Mayahudi walipomtaka alama ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, walipomtaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliwaeleza kwa kuambia inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika ndani ya umbo. Tulisema kwamba khalq ni umbo, umbile. Inna fi khalqi samawati wal ard, hakika ndani ya umbo la mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kupishana usiku na mchana, bidhahabi wal maji, kwa kuondoka na namna unavyokuja, hakuna mikiki mikiki, hakuna miungurumo, mchana unakuja na usiku unakuja. Lakini pia walfulki allati tajri fil bahri, na jahazi zinazotembea ardhini, zinazotembea ndani ya bahari. Na tulisema kwamba muujiza na dalili ya uwezo wa Allah, jahazi zinatembea baharini, la tarsu, hazizami, pamoja ya kuwa zimebeba shehena za mizigo. Bima yanfa'u nnas, kwa sababu ya maslahi ya watu, zinatembea baharini kwa sababu ya maslahi ya watu, kama vile kusafirisha biashara, kusafirisha watu, kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Wama anzala Allahu minas sama, na kile alichokiteremsha Allah kutoka mawinguni, mimmain, miongoni mwa maji. Tulisema hiyo min inabainisha hicho alichokiteremsha Allah kutoka mbinguni au mawinguni. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, Allah akaihuisha kwa maji hayo ardhi kwa kuiotesha mimea, baada mautiha, baada ya ukame wa hiyo ardhi. Wabatha fiha min kulli dabba, na akasambaza Allah ndani ya hiyo ardhi aina ya kila mnyama, wanadamu, ndege, wanyama, majini, wanyama wanaotambaa, wanyama wanaotembea kwa miguu miwili, wanyama wanaotembea kwa miguu minne. Watasrifi riyahi, na mabadiliko ya upepo kutoka kusini na kwenda kaskazini. Wakati mwingine upepo unavuma kutoka kaskazini kwenda kusini, lakini pia wakati mwingine upepo unakuwa wa baridi, wakati mwingine unakuwa upepo wa joto. Wasahabi almusakhkhari, na mawingu yaliyodhalilishwa. Baina samai wal ard, mawingu yaliyo kati ya mbingu na ardhi bila alaqa, pasi na kutungikwa. Katika hayo yote yaliyotajwa nyuma huko, Mwenyezi Mungu anasema la ayatin liqaumin yaqilun. Ndani ya hayo yote yaliyotajwa nyuma, la ayat, pana dalili zinazoonesha upwekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liqaumin yaqilun, kwa watu wenye kuzingatia.
Neno yaqilun bimaana yatadabbarun, kwa watu wenye kuchukua mazingatio. Wiki iliyopita tulisimama hapo, na hiyo ni aya ya 164 ndani ya Suratul Baqara. Allah tabaraka wa taala leo anaendelea na maelezo mengine kwa kusema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul 'adhab. Allah tabaraka wa taala anaeleza yale yaliyojiri kwa baadhi ya wanadamu. Wanadamu baada ya kupoteza tauhid, baada ya kuondoka manabii, kuna watu walijitengenezea miungu. Sasa haya masanamu na hii miungu ilikuwa ikitukuzwa sana na hao watu waliowatengeneza. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa minan nas, na kuna miongoni mwa watu, man yattakhidhu min dunillah ay ghairihi, kuna waliofanya kinyume cha Allah, kwa maana wakafanya vingine vitu vingine visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, andada, masanamu, wakawa na masanamu ambayo wanayoyaabudia baada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasi, na kuna miongoni mwa watu, man, kuna wale ambao, man yattakhidhu min dunillah, kuna wale ambao wenye kufanya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala andada, ay asnama, masanamu, yuhibbunahum, wanayapenda masanamu hayo, bitadhimi wal khudu'i, kwa kuyatukuza masanamu hayo na kuyatii. Kutii maana yake kuyasikiliza, kuyafanyia yale ambayo wanaamini kwamba kwa kupitia haya tutakuwa tunafanikiwa katika mambo yetu. Yuhibbunahum, wanayapenda masanamu hayo. Wanayapenda vipi? Bitadhimi wal khudu'i, kwa kuyatukuza na kuyanyenyekea. Kahubbillahi, kama vile wanavyompenda Allah tabaraka wa taala. Walladhina amanu, na wale ambao walioamini, ashaddu hubban. Walladhina amanu, na wale walioamini, ashaddu hubba, wana mapenzi makubwa mno, lillahi, kwa Mwenyezi Mungu, min hubbihim lil andadi, kuliko mushirikina wanavyoyapenda masanamu. Neno walladhina amanu ashaddu hubban lillahi, maana yake hapo pana maneno ya ukadiriwa kwamba wale walioamini wana mapenzi makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mapenzi ya mushirikina kwa masanamu yao. Na ndio maana hapa imamu akasema min hubbihim lil andadi, kuliko mapenzi ya makafiri kwa masanamu yao. Liannahum ya'diluna anhu bihalin ma, biannahum, kwa sababu waumini la ya'diluna anhu, Hawamuachi Allah tabaraka wa taala bihali ma, kwa hali yoyote ile. Walkufaru yaadiluna fi shiddati ila Allah, lakini makafiri wanapofikwa na matatizo wanayaacha masanamu na kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah tabaraka wa Ta'ala akasema, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillah, na miongoni au na kuna miongoni mwa watu kuna yule ambaye anayemfanya asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala andada, anamfanya kuwa ni Mungu kwa maana ya sanamu analoliabudia. Yuhibbunahum, wanawatukuza na kuwapenda masanamu hayo, kahubbillahi, kama vile wanavyompenda Allah. Allah wanampenda makafiri kipindi cha shida, kipindi cha matatizo, wanapoona sasa wamefikwa na matatizo na hayana suluhisho ya kuondoka matatizo hayo, wanakimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mushriki Maka walipokuwa wanaulizwa kuhusu kuyaabudia masanamu, sema la na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuyaabudu isipokuwa tunayafanya kama ni wasila tu yatusogeze na yatukurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haraka. Walladhina amanu, na wale ambao walioamini, ashaddu hubba, wana mapenzi makubwa mno, lillahi, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, min hubbihim lilandadi, kuliko penzi la mushirikina kwa masanamu. Liannahum, kwa sababu waumini, la yaadiluna anhu bihali ma, hawamuachi Allah tabaraka wa taala kwa hali yoyote ile. Walkufaru yaadiluna fi shiddati ila Allah, lakini makafiri wanapokutwa na matatizo huyaacha masanamu na kumkimbilia Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, walau yara alladhina dhalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul adhab. Walau yara alladhina dhalamu, na hiyo inakubalika kwa kusomwa kwa te na kwa ye. Walau tara alladhina dhalamu, na lau ungeliona ewe Muhammad kuwaona wale waliodhulumu, ikiwa walau tara bimaana tubsir ya Muhammad, na lau utaona ewe Muhammad alladhina dhalamu, kuwaona wale ambao waliodhulumu. Wamedhulumu kwa lipi? Biittikhadhil andad, kwa kuyafanya masanamu ni miungu. Ndio dhulma yenyewe ipo hapo. Walau yara alladhina dhalamu, na lau angeliona kuwaona wale ambao waliodhulumu, biittikhadhil andadi, kwa kuyafanya masanamu ni miungu, idh yarawna aladhaba, pale watakapoiona adhabu siku ya Kiyama. Lau Muhammad angeliona hiyo, ikiwa imepitwa kwa yeye. Lakini kama tutasoma walau tara, lau Muhammad utaona, alladhina dhalamu, wale ambao waliodhulumu, idh yarawna aladhaba, pale watakapoiona adhabu. Lau inahitajia jawabu, na anasema sasa jawabu lake, la raaita amran adhima, ungeliona jambo kubwa kabisa, namna wanavyotapatapa, namna wanavyohangaika kutokana na adhabu. La raaita amran adhima, ungeliona jambo kubwa. Anna alquwwata lillah, kwa sababu nguvu, anna alquwwata, hakika nguvu, ay alqudra walghalaba, uwezo na ushindi, lillahi, ni wa Allah tu, jamian, Hali ya kuwa wote, hiyo jamia ni ismu hali. Anna alquwata, hakika uwezo na nguvu, lillahi jamia, ni wa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wote, kwa maana uwezo wote ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna Allaha shadidul adhab, na hakika Allah tabaraka wa ta'ala ni mkali mno wa adhab. Wa anna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shadidul adhab, ni mkali mno wa adhab. Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'u minhum kama tabarra'u minna kadhalik yurihim Allahu a'malahum hasaratin 'alayhim wama hum bikharijina minan nar. Mtume sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala anasema idh tabarra'a alladhina tubi'u, pale watakapojitakasa, kipindi ambacho adhabu wanaishuhudilia mbele ya macho yao, namna adhabu itakavyokuwa kubwa, itafika pahala wale wafuasi waliokuwa wakiwafuata wale viongozi wa kikafiri watataka wajitakase, wajiweke mbali na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kujiweka mbali na wale waliowapoteza. Idh tabarra alladhina tubi'u, pale watapojitakasa kwa wale ambao waliowafuata, kwa maana ruasauhum, viongozi wao. Idh tabarra alladhina tubi'u, pale watapojitakasa na kutaka kujiweka mbali kwa wale ambao waliowafuata duniani. Min alladhina tabau, kutoka kwa wale ambao waliofuata. Warau aladhab, na hali ya kuwa wameshaiona adhabu mbele ya macho yao. Wataqatta'at bihimul asbab, na zimeshakatika zile sababu za mashirikiano yao. Duniani walikuwa wanashirikiana ima kwa nasabu au kwa urafiki au kwa ukaribu. Sasa siku ya Kiyama zile sababu zote za kushirikiana zimeshakatika. Kwa hiyo na adhabu tayari ishakuwa ipo mbele ya macho ya watu, kila mmoja atakuwa anamkataa mwenzake, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, siku ambayo mtu atamkimbia mtu kumkimbia ndugu yake. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atakimbia kumkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia mama yake mzazi na baba yake, wa sahibatihi, na mke wake, wa banihi, na watoto wake. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo linamtosheleza mwenyewe tu, hana shida ya kubeba mzigo wa mtu mwingine. Kwa hiyo anasema Allah, idh tabarra alladhina tubi'u, na hii idh wanasema ni badal ya ile idh iliyotangulia nyuma, idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul adhab idh tabarra alladhina tubi'u, pale watapojitakasa wale waliofuatwa. Sema kwa sababu wale wafuasi watawalaumu na kusema kwamba sisi tusingelipotea isipokuwa kwa hawa viongozi wetu. Sasa hawa viongozi watakataa, sema hawa walipotea wenyewe tu, sio sisi ndiyo tuliowapoteza. Kwa hiyo wale viongozi watajitakasa na kujiepusha na zile lawama zinazoelekezwa kwao. Idh tabarra alladhina tubi'u, pale watapojitakasa wale ambao waliofuatwa, arruasau, viongozi, minalladhina tabau, kujitakasa kutoka kwa wale waliowafuata, ay ankaru idlalahum, watakataa kuwapoteza, kwamba sisi hatukuwapoteza, walipotea wenyewe. Na hiyo itakuwa ni kauli baada ya kuiona adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad ra'au al'adhaba, na hakika wameshaiona adhabu. Kauli hii ya kukataana itakuja baada ya adhabu kuiona ipo mbele ya sura yao. Wataqatta'at bihimul asbab, na zimeshakatika kutoka kwao sababu. Al-asbab alwaslu allati kanat bainahum fi dunya, ule muungano ambao uliokuwa kati yao duniani umeshakatika. Min al-arham, miongoni mwa udugu, wal mawadda, na mapenzi yameshakatika. Kwa hiyo huko kila mmoja atakuwa anashughulishwa na jambo lake. Waqala alladhina ittaba'u, na watasema wale waliofuata, baada ya kuona wafuasi wanakataliwa na viongozi wao, watasema lau anna lana karra, lau kwetu sisi kungelikuwa na kurejea tena duniani. Lau anna lana karra ay raj'atan, lau kungelikuwa kwetu kuna kurudi ila dunia, duniani, fanatabarra'u minhum. Lau anna lana karra, lau kungelikuwa kwetu sisi kuna kurudi, fanatabarra'a minhum, tungeliwakataa. Ay almatbu'in, tungeliwakataa wale waliofuatwa, kama tabarra'u minna, kama vile walivyotukataa sisi leo siku ya Kiyama. Lau anna lana karra, lau kungelikuwa na kurudi duniani, ay raj'atan ila dunya, lau kungelikuwa na kurudi duniani, fanatabarraa minhum, ikawa ni sababu ya kuwakataa. Kwa sababu hiyo natabarraa, wanasema imeingiwa na fa hiyo, fanatabarraa ni fa sababia, kwa sababu nyuma imetanguliwa na tamanni, na miongoni mwa kuja fa sababia ni tamanni, istifham, nahi, talab. Sawa bana, laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima faala almashi. Kwa hiyo anasema lau anna lana karratan fanatabarraa minhum, lau kungelikuwa kuna kurudi tena duniani, na hiyo litamani, wanatamani kama ingelitokea fursa ya kurudi tena duniani, basi ingelikuwa ni sababu kutoka kwetu ya kuwakataa. Ay fanatabarraa minhum, basi tungeliwakataa, kama tabarra'u minna, kama walivyotukataa sisi, alyauma, leo. Imamu anasema walau, na ile lau iliyotumika nyuma, lau anna lana karra litamanni, hiyo imekuja kwa kutamani, kwa maana wanatamani kama vile wangelipata fursa ya kurudi tena duniani. Kadhalika, kama hivyo alivyowaonesha Allah tabaraka wa taala adhabu na wakakataana wao kwa wao. Kadhalika ay kama arahum shiddata adhabihi, kama vile Allah alivyowaonesha ukubwa wa adhabu yake. Watabarraa ba'dhuhum min ba'dhi, na wakajitakasa na kukataana wao kwa wao. Yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim, Allah anawaonesha matendo yao maovu. Yurihimullahu a'malahum sayyi'a, Allah anawaonesha, sio anawaonyesha, maana kuna kuonya na kuona. Kuona ndiyo sahihi, sio kuonya. Kuonya maana yake ni kumkosoa mtu au kumkanya mtu, kumtaka asiende na mwenendo fulani ambao si mzuri. Kwa hiyo kadhalik, Kama vile alivyowaonesha Allah tabaraka wa taala adhabu yake. Yurihimullahu a'malahum, anawaonesha Mwenyezi Mungu mtukufu matendo yao maovu. Hasaratin alaihim, hali ya kuwa ni majuto juu yao. Hasaratin alaihim, hali ya kuwa ay hal nadamatin, hali ya kuwa ni majuto alaihim, juu yao. Wama hum bikharijina minan nar, na hawakuwa mushrikina wenye kutoka motoni baada ya kuingia. Wama hum bikharijina minan nar baada dukhuliha, na hawakuwa mushrikina wenye kutoka motoni baada ya kuingia. Makafiri wakishaingia motoni hawatoki, kwa sababu moto umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Lakini Waislamu atakayeandikiwa na kuingia motoni atakaa kwa mujibu wa makosa yake, kisha atatolewa, kwa sababu hawezi akakaa moja kwa moja motoni. Moto umeandaliwa hasa kama Allah anavyosema, uiddat lilkafirin, umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Lakini hawa makafiri wao wakishaingia motoni ndo wamefika, hakuna kutoka. Turudie aya hiyo ili kama haikufahamika ifahamike. Allah tabaraka wa taala anasema, idh tabarra alladhina tubi'u, pale watapojitakasa wale ambao waliofuatwa, viongozi, kwa sababu wafuasi watakuwa na malalamiko yao mbele ya Allah tabaraka wa taala kwamba ya Rabbi, sisi tusingekuasi, tusingekupinga, Kwa hiyo aya zote zinazozungumzia zilizokuja khitabu yake katika sura kama hii ya ayuhan nas, aya hizo zimeteremka Maka, ijapokuwa ni jambo lina khilafu, kwa sababu ukiangalia hii Suratul Baqara ni sura iliyoteremka Madina, na hizi ya ayuhan nasu zimekuja zaidi ya moja. Kuna ya ayuhan nasu ubudu rabbakum ndani ya Suratul Baqara. Kwa hiyo ya ayuhan nasu, enyi watu, kulu mimma fil ardi, kuleni vilivyokuwa katika ardhi, halalan, hali ya kuwa ni halali, tayyiba, hali ya kuwa ni vyenye ladha. Neno tayyiba hapo maana yake mustaladhan, hali ya kuwa ni vyenye ladha, vitamu. Ya ayuhan nas, enyi watu, kulu mimma fil ardi, kuleni katika ardhi, au kuleni kutoka katika ardhi, halalan, hali ya kuwa ni halali, tayyiba, vizuri. Na hiyo tayyiba wanasema ni sifatu muakkida, ni sifa yenye kusisitiza, ay mustaladha, vyenye ladha, kuleni vilivyokuwa halali hali ya kuwa vina ladha. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala musizifuate njia za shaitan. Turuqa shaitan, khutuwati bimaana turuqa shaitan. Wala tattabi'u, na wala musizifuate khutuwati shaitan, njia za shaitani, ai kwa maana tazyinahu, kule kupamba kwake, mapambo ya shaitani. Innahu, hakika ya shaitani, innahu ay inna shaitan, hakika shaitani, lakum, kwenu nyinyi, aduwwun mubin, ni adui, uadui wake upo wazi. Neno aduwwun mubin ay bayinul adawa, uadui wake upo wazi. Na tulisoma nyuma tukaona namna gani shaitani alivyomtoa Abul Bashar ndani ya pepo. Alimtoa Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam ndani ya pepo.
Lakini ndani ya Qur'ani kuna aya kadhaa zinazoelezea ubaya na uadui wa shaitani kwa mwanadamu. Ya bani adama la ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin, ewe mtoto wa Adam usimwabudu shaitani, hakika shaitani ni adui mkubwa. Kuna watu huwa wanasali sala zinazoelekezwa na mashaitani, kwamba shaitani kapanda anamwambia asali. Swala kama hii haizingatiwi, ni shirki, kwa sababu hii ibada unafanya kwa sababu shaitani amesema, sio lillah. Wenyewe wanatumia mwalimu wangu, mwalimu kanambia ni swali, au mwalimu kanambia nijistiri. Kumfuata huyu maana yake ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ibada ili iwe ya Mwenyezi Mungu iwe imeamrishwa na yeye, na nia ya utendaji wa mtu uwe ni utendaji unaotekeleza amri ya Allah, sio sheitani. Na Qur'ani Allah anaposema ya bani adama la ta'budi shaitan, maana yake shaitani ni adui, hata kama atakuamrisha ufanye ibada, yeye anachokitaka umtii yeye, sio kwamba labda basi ameniambia ni swali, sawa, amekwambia uswali, lakini unaposwali umemtii yeye, sio Allah tabaraka wa taala. Na hiyo ibada utakayoitekeleza haitakuwa ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo inakuwa ni katika shirku akbar, ni shirki kubwa. Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nasu, enyi watu, kulu mimma fil ardi, kuleni vilivyomo ardhini, halalan tayyiba, hali ya kuwa ni halali vilivyo vizuri vyenye ladha. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala musizifuate nyayo, wala musizifuate njia. Na ilitumika khutuwati kwa sababu pale anapokanyaga shaitani na wewe ukiweka unyayo, maana yake ni sawasawa umezifuata nyayo za shaitani, lakini kinachokusudiwa ni kuzifuata njia, kwa sababu hakuna mtu mwenye kuona unyayo wa shaitani, ila kuyafanya maovu ni sawasawa na kuweka mguu wako pahala alipokanyaga shaitani. Innahu, hakika shaitani, lakum, kwenu, amekuwa kwenu nyinyi, aduwwun mubin, ni adui mkubwa, uadui wake upo wazi kabisa. Kwa nini amekuwa adui? Innama, hakika si vinginevyo, yaamurukum bisui, anawaamrisheni kutenda dhambi. Assui bimaana al-ithm. Innama, hakika si vinginevyo, yaamurukum bisui ay bilithmi, anawaamrisheni kutenda dhambi, walfahshai, na kuyafanya mambo mabaya. Alfahshai bimaana alqabihi shar'a, ni yale mambo yaliyo mabaya kisheria. Imam kasema alqabihi shar'a kwa maana kisheria, kimtazamo si mabaya, mfano zinaa kimtazamo, lakini kisheria ni qabihi. Kulewa pombe kimtazamo unaona unastarehe, lakini kisheria ni qabihi, ni jambo baya. Na ndio maana hapa Imamu akasema walfahshai ay alqabihi shar'a, shaitani anawaamrisheni kutenda dhambi na kuyafanya yale mambo mabaya kisheria. Wa antaqulu ala Allah, na anawaamrisheni kusema juu ya Mwenyezi Mungu ma la ta'lamun, yale musiyoyajua. Min tahrimi ma lam yuharrim, min tahrimi ma lam yuharrim, katika kuyaharamisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajayaharamisha. Wa ghairihi, na mengineyo ambayo munayoyafanya.
Kwa hiyo wa an taqulu ala Allah, na kusema kuhusu Allah tabaraka wa taala, ma la ta'lamun, yale msiyoyajua. Na hii ni radi na ni lawama inaelekezwa kwa mushriki Maka waliowaharamisha baadhi ya wanyama kwa sababu ya masanamu, kwamba wamefanya na wametenda na wanasema kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu ambacho hawakifahamu, min tahrimi ma lam yuharrim, kama vile kuharamisha kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakiharamisha. Tutasimama hapa kwa sababu muda umefika wa swala. Inshallah Mungu akijalia tutakuja kuanza wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Wallahu almuwaffiq. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علما، نحظى بالخير ونخفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر.